Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Epi kutoka katika taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la Kiswahili na leo tutajifunza mada yetu inayohusu utenzi. Tunapozungumzia kuhusu utenzi ni mashairi ambayo hutengenezwa ama hutungwa na huwa yanatungwa kwa kuzingatia ulali wa vina na mizani. Lakini katika utungaji wa utenzi sio lazima ubeti wa mwisho ama mstari wa mwisho ufanane kwa kila ubeti. Vile vile katika mada hii utaweza kujifunza jinsi ya kutunga ama kugani utenzi kwa kuzingatia vina vya mizani na kueleza ujumbe uliomo. Hii itakusaidia kuwa mtunzi mzuri wa tenzi. Baada ya hapo unaweza kufikiri wewe mwenyewe, je, ni bainifu gani ama ni sifa gani bainifu za utenzi? Baada ya hapo utaweza kusoma utenzi ufuatao kisha kujibu maswali yanayofuata. Utenzi ni kuhusu teknolojia ya kisasa. Ubeti wa kwanza unaanza kwa kusema, kuwajuza na tamani na ukweli ujueni, somo kuwapatieni faida yake mjue. Somo tulowapatia kuhusu teknolojia, mbinu twaitaja, maisha ituinue. Maisha itabadili ujuzi kila mahali, ujinga kuukabili, hali zetu tuinue. Hakika teknolojia upesi changamkia, mjuzi kujipatia, muda wetu tuokoe. Matumizie si tasa, tumieni kisasa, maisha tuyajenge. Hutumika kila siku mchana hadi usiku, giza tumeshalipiku, himahima tuendelee. Mfano takupatia wa mpya teknolojia, ndiyo simu unayotumia ndiyo mfano ujue. Mawasiliano kweli siku hizi ni mali, ni mapesi kila hali, ni sawia yatimie. Pia za pesa huduma si kama zama za dhama, sasa pesa twazituma kwa simu tusishangae. Biashara meboresha malipo kufanikisha, malengo kukamilisha, hiyo kubwa faidae. Dunia kama kiji ni tehama usiofo, Marekani Msumbiji ni mafupi masafari. Utandawazi katika dunia kuunganika, kote kote twafikia, hili ulizingatie. Teknolojia hizi faidaze kwa vizazi, ubunifu ugunduzi himahima tuendelee. Pasipo mwaya wa rushwa tehama kutelemshwa, kodi nyingi kuzalishwa, mapato yasipotee. Makini yahitajika tehama kuitumika, uzembe kuepukika, madhara yasitokee. Utenzi mwisho umefika, chini kalamu naweka, somo limekamilika, jijae mzingatie. Hapo ndipo mwisho wa utenzi wetu. Katika utenzi huu tumeweza kuona mtunzi ameweza kutunga utenzi kwa kuzingatia ulali wa vina pamoja na mizani. Vile vile utenzi huu tumeweza kuona kwamba mistari yake ya mwisho ama katika kituo bahari havijafanana. Tutaweza kukamilisha pia kufanya zoezi lifuatalo. Swali la kwanza nasema, katika ubeti wa kwanza mwandishi analenga kuwapa somo gani wasomaji? Swali la pili nasema, wakati gani teknolojia ya kisasa hutumika? Pamoja na swali la tatu nasema, teknolojia ya kisasa ina faida gani? Pia swali la nne anasema, maendeleo gani yameletwa na teknolojia ya kisasa? Vile vile tukija kuangalia katika swali la nane anasema teknolojia ya kisasa inaendeleaje katika kukusanya kodi? Pia kwa nini makini alihitajika katika kutumia teknolojia ya kisasa katika jamii yako? Utatakiwa kutaja sababu. Na swali la mwisho nasema, umejifunza nini kutokana na utenzi huu? Utatakiwa kuandika vitu ambavyo umeweza kujifunza kutokana na utenzi huu. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana katika kipindi kingine.